Viongozi wa kidini wanaitaka serikali kurejesha marufuku ya vyakula vya GMO. Viongozi hao wameelezea wasiwasi wao kuhusu uamuzi wa serikali kuondoa marufuku iliyowekwa miaka 10 iliyopita bila kuwashirikisha wananchi kwenye uamuzi huo. Wakiongozwa na askofu wa kanisa la Kianglikana Julius Wanyoike, viongozi hao wanaitaka serikali kuweka mikakati ya kuhakikisha kwamba vyakula vya GMO haviingii nchini kiharamu.
Whereas there was public participation that led to the banning of GMOs in Kenya in 2012, we are highly disappointed that this time round there was no public participation in lifting the ban. GMO seeds and hybrid seeds, replanting GM and hybrid seeds cannot be sustained as their productivity decreases from season to the other, and therefore farmers will eventually depend on sold seeds, hence making the farmers more vulnerable.